So as we wait for that,
As we're going to put this aside to dine later on, let's make our shake.
last time I really must say I did enjoy the pistachio shake ulitengeneza.
Yeah, we did pistachio and a bit of some fruit in there, right?
Yeah. So what are we doing today?
We're doing pistachio and bananas and a bit of some rose sherbet in there just to give it a nice pinkish color.
So we're talking about rose sherbet. Shale hapo hakuna cha sherbet.
Rose sherbet, great. So we're going to use some bananas. So yeah, chef, we're going to bring all these other ingredients on this side.
Yeah.
We're going to use lots of bananas.
Just a minute.
We're going to use lots of pistachios. You know, I love to put some nuts in my smoothies because nuts are really good for your health at the end of the day, and they're really good for other things as well. And
Pistachio ni muhimu sana.
muhimu sana. Muhimu, inaboresha afya yako, inaongeza nguvu vizuri, and just makes it fun.
Immune booster.
Do you have ice cold milk?
Yep.
Yeah, fantastic.
Just a minute.
So what I like to do normally, I like to blend some ice cold milk together with yogurt. So because yogurt sometimes will be very thick for your smoothie. So again, you have thick kind of ingredients like bananas and all this kind of stuff. So you want to put some ice cold milk so that you retain that beautiful baridi, like the coldness. Alafu pia itakuwa liquid kidogo because it's milk and not just yogurt. So I'm going to put at least 5 bananas in here.
5 bananas.
Yep, 5 little bananas. If they're the big bananas za kawaida zile, utaweka kama mbili hivi ziko sawa, lakini hizi ndogo ndogo sana. So I'm just going to put 5. And then we're going to go in with our yogurt. So I like to use vanilla yogurt. You can use plain if you are really trying to avoid that extra sweetness, because we're not adding any sweetness in here, but just a little bit of the sugar that's already in the yogurt. And that vanilla just gives it a punch. So vanilla yogurt will work well for you. But again, if you don't want the sweetness, you can use plain natural yogurt. Your smoothie is not going to be as sweet, but then it was still going to be amazing smoothie. Let's go in with the pistachios. I'm going to use a good handful of pistachios because I want it to get all the beautiful flavors. And then now we're going to go in with the milk, which will be ice cold milk, 500 ml. Yani unadunga pakiti yote hapo ndani.
Na itakuwa sawa.
Here we are. Yep.
Na usiogope.
Fantastic. Usiogope. Usiogope kabisa.
Maziwa ni tamu kabisa.
I want to do a bit of some vanilla essence and the rose sherbet, because
Sherbet.
So una mix zote.
typically when you blend this the way it is, it's going to look a bit white with a slight greenish color. But then I'm adding the rose sherbet just to get a nice pinkish color in there. It's just going to give it a beautiful flavor, and this has a bit of some sweetness in there as well, so which is fine. And vanilla kiasi kidogo tu, roughly a teaspoon of vanilla, and you're good. Now what you want to do, you just want to blend it. I hope my blender is fixed.
It's working.
Now this is when we miss Joey here, because she used to love to blend.
Wagwan. There you go.
Unapumzisha.
Unapumzisha kidogo.
Yeah, so whenever you're using a blender, you don't want to overdo it.
Unashukisha tamu.
Unashukisha kidogo, alafu unaendelea tena because you don't want to spoil the blender.
Wabebe! Alafu unashukisha tamu.
Fantastic. Oh my God. The shake is good. Imenikumbusha Ramadhani. Ramadhani wa tunakunywa hii daku.
Ulikuwa na yaya.
Hii ndo tunakunywa daku. Tukishafunga vile usiku mzima tunakunywa hii daku. So let's take a look at that.
So unasema kwamba Ibra Kitita Pepe amezoea mambo kama haya.
Hizi ni vitu unakunywa daku.
So mama yake daku. Daku ni kusema nini?
Satsia. Daku ni kula ile suhur ina usiku sana, unakula saa 9.
Si, unasema daku ni kukunywa suhur.
Unajua si waga tunafunga. Oh.
Una explain a hard one and hard one.
Ni kukula usiku around 3 o'clock, yeah.
Usiku sasa.
Before you wake up, before you start the first, like unakula vizuri alafu unapiga glass kama hii moja, uko sawa.
Ah.
Yani wewe uko
Got that daku, bro. Just for the daku. You already
Uko
The first meal of the
know.
fresh, eh?
day.
Yeah, fantastic.
Looks good.
So we can take that up there, and then, yeah, this is done.
Sherbet. Sherbet.
Yeah, then we're going to make some tea, right?
Sherbet.
Yeah, well,
Yes, you have to make some tea. Weka pale ndio tutatengeneza. Leo chai ni gani pale?
ginger, lemon.
Oh, ginger. Oh.
Yeah, of course, you know, the tradition is still going to be there.
Unanifanya ginger, oh. Ginger.
So ginger lime. So kama leo mimi umenisikia kidogo nikaanza kohoa kohoa hapa.
So ginger and lemon would be very ideal.
Komoto iko.
So hii kitu iko moto kiasi.
Right.
So we just want to brew the ginger and lemon. And again, this is very good if you have a bad, kind of sore throat or kitu kama hivyo. Kiasi tu. Anza kutokota kiasi. But this is good. Just want to brew it. So again, when you want it medium, you just want to go at least 2 minutes in there. If you want it mild, you want to go at least 3 minutes. If you want it like, really conk, you want to go overboard.
Over and above 13.
Yep, and then it's just going to give you a beautiful kind of punch in there. So let's go serve.
Twende basi tufanye mambo yetu, tucheze kisisi. Siri ya urembo pia ni kukula.
Siri urembo nkukula leo tuna sahani moja pale, lakini haina shida.
Naomba ile inaitwa nini ile fork.
Foko.
And asante sana watazamaji, it's the moment we have been waiting for.
The tasting kind of moment.
Ni muda wa kutia ndani na it looks like I'm addressing a press conference.
Yeah, it's good. The dip.
Thank you very much, members of the public here gathered watching today. We want to begin by thanking Chef Ali Mandhry, Chef Kennedy, kwa mamkuli. Na tunataka kusema lazima tuonje bana.
Tujaonja leo bana. Unajua fa uonje, ukishaonja usende wajue vile ilivyo.
Naomba nishikie niki.
Tunahitaji kaa dakika 10 za kuonja tu.
Yeah.
Bas, ndo haya sasa. Tuanze na the dip, eh?
Yeah. Yeah, the potato and the dip.
Potato dip.
And then
Lazima uipake vizuri hapa hivi, just put it on top hapo hivyo.
Iteleze.
Iteleze.
Iteleze vizuri.
Ah, weka dip iteleze.
Iteleze pale ndani vizuri.
Yewe. Kuna hiyo kick ya lemon hiyo. Hiyo.
Tangy taste.
Tangy, that's what I was looking for. Thank you, sir.
Yeah.
Sasa ukichukua hiyo
Kakukukuku. Oh.
and the chicken, kuna ketchup.
Mbona kuku wako amekaa mtamu? Leo tunatumia dip leo.
Leo tunatumia dip.
Hiyo ni dip.
Healthy stuff eh.
Basi niongeze dip.
Pre-made. Oh, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Hii hapa.
This is some tasty stuff, I'm telling you.
Tuongeze wapi?
Woi! Woi, soja!
Umesikia raha paka?
Chef Ali, that chicken.
Is good. The sweetness, eh?
Hey.
Ka sweet kwa mbali, eh, ka chumvi kwa mbali.
Hey, nikifunga hivi I see angels. Ah.
Basi nitakuonjea kwako pia ndo tujue vile ilivyo.
Naona pale angels pale. Chakula tamu sana. And by the way, you can also enjoy this.
Yep.
Chef Ali Mandhry atapost.
Nakula kwa macho.
Nyinyi mnakula kwa macho for now.
Oh my God.
Kwanza nimeweka dip. Ukiweka dip, unaona vile nimeweka dip.
This is good.
So I've dipped it on the dip. Pondi case, I don't know. Jarasa fried rice.
This is good stuff. No, you retain all the flavors in there. Like you can get every bit of flavor. You can get a bit of some lime. You can get a bit of some coriander. You can get that rosemary in there. A little bit of honey happening in there. And the honey gives you that nice kind of caramelization when you pan sear. Unaona inaanza kuwa kama
This thing is good, folks. I ain't lying.
oh vipi? Inakuwa rangi ya caramelization. Tunaweza kuona caramelization, unaonyesha caramelization kidogo hapa. Come take a look. So good stuff, huh?
Kila kitu hapa leo, my friend. Eh?
Give me balance, eh?
It's good.
Hii ni ile shake.
But hiyo dip ndo inaweza, by the way. Utaniongeza tena. It's an amazing dip, yo.
It's good. So again, guys, the dip, I'm just going to quickly remind you.
Yes, go ahead.
The dip is coriander and then some buttermilk or yogurt and a bit of some lime, and you are sorted.
Hiyo
Hakuna chumvi, hakuna nini. As healthy as it is and really flavorful. Naona hapa umeona Willis ameweza ku swim nayo.
Ina leta utukufu.
Na maviazi zimeweza mawaru.
Naziweka hapa, uone vile naicheza. Nachukua tikitaka, unachukua viazi, unaweka juu.
Tikitaka.
Pole Chef Kennedy.
Ah, usijali.
Unaweka juu. Kisha una
It's good. Na vile tunakula nyinyi mnatutweet mnatuambia mnaonaje chakula.
Yeah, how you see, man?
And then what do you want to see next? And yeah.
Asante sana. Oh man, this food is amazing.
Nimeona watu wengi wakijikaribisha, lakini ushawahi kusoma ile tweet mtu anasema, "Bwana si unialike nikuje."
Mkuje. Mpambane hapa kuna hali yenu pamoja na George. All right.
So maybe before we end, maybe Chef Kennedy tuambie mambo ya Ngong Hills. Wasa watafika aje pale? Special offers mko nazo, mambo kama haya.
Actually, the buffet is 1800. Very cheap. Everything is there.
Oh, my.
Eat healthy. No, eat healthy. Come at Ngong Hills Hotel. The hotel is situated along Ngong Road, next to Uchumi Hyper. Welcome there. You'll eat all this. There is dinner. We normally prepare dinner. There's lunch. There is breakfast. With the breakfast container, Anglo-American, Western, and continental. So you are welcome there. You'll eat nice.
So akifika waulizie Chef Kennedy, alafu utawapa offer.
Waulizie Chef Kennedy, watanipa ofa, watapata. Ukija utapata, utapunguziwa. Kwa maana ni 18, we can make for you 16 ama 15. So karibu, karibu.
Yuko mtu amekuja hapa. Njooni wote mko na mizigo, nanyi mtarudi na zetu kwa sababu
I told you.
Mnatuumiza, mnatuumiza hapa na
You know, last week nilikwambia njoo njoo hapa, njoo njoo njoo.
ndio hapa.
Karibu, karibu.
Nilikwambia wewe ukiona hivi karibia tu. Anjo, anjo.
muwezi tufanyisha kazi baya.
Iko hapa.
Njoo akuone hapa basi vizuri. Unakuona hapa, wanakuona.
Njoo simame hapa.
Yes.
Wacha asome hapo kwa kula.
Hey. You know.
Njooni nyote mko na mizigo yenu ya chakula, nanyi mtarudi nayo kwa sababu hata sisi tuna zenyu.
Si tuko kwa radio tunakaa tunaona mkikula hapa, mnatuumiza roho.
So umeona sasa hii ndio siri ya urembo.
We are suffering.
Mimi nilikwambia last week ukiona hivi unaingia tu.
Jeff, Jeff, Jeff. Jeff, nakuletea story. Nakuletea vile tunasikia. This is awesome. Hii ndio mnaita nini, kachen kali?
Kitchen. Hii ni chicken tandoori.
Chicken tandoori.
Hii saburi.
Ati nani ke?
I don't care, bora tunakula. Na hizi?
Hizi ni juice.
Hizi ni juice.
Yes. Najua kuna mtu najua anaumia. Jeff Koinange bure nakuletea. Nipatie juice.
Utamletea story.
Nampelekea.
Sasa ilikuwa umekuja take away ama vipi yani?
Na I think nitabeba. Sababu hata mimi nisishinde hapa, nyinyi mnalipwa na sisi, na mimi napoteza mshahara.
Ah, unajua unaweza kula na sisi. You know, we met last week and I was like, you know what? Ukiona sisi tunakula wewe kuja tu. So I thought it was going to be like
Amesema wacha arudi hata alipwe mshahara.
Si mbaya.
But he's coming back for tea.
It's coming back for tea. I will sort you out. I will sort you out.
Hapo sawa. Asante sana Chef Alimandri, asante sana Ngong Hills Hotel.
Asante.
Chef Kennedy, asante sana.
Karibu.
Basi, don't go too far. Vicky Rubadiri, who you're also welcome to come. Eh? I thought we agreed, Vicky.
Yeah. Yeah, karibu. That's some chicken.
You're also welcome to come. She's going to take us through pia pale inaitwa nini pale hiyo the 9 to 10 hour. DayBreak continues, don't go too far. Baada ya hiyo sema na Citizen, so hakuna haja wewe weka tu station pale Citizen, na pia kama unatoka unaweza tuona kwa Viusasa, download on Google Play Store and App Store. Mambo kama haya, tuko sawa. Si kwa heri, mimi nataka kula bana.
Kabisa.
Eh bana. Eh.